Asante msikilizaji na mtazamaji. Ni asante, ni wakati mwingine Muumba wetu ametuwezesha. Hatuna budi kumshukuru na kulihimidi jina lake. Na ningependa tukajifunze jambo kuhusu maisha ya mitume. Kama jinsi tunavyofahamu, siku hizi za mwisho watu wanahubiriwa wakiambiwa waokoke, watajirike, waokoke, maisha ibadilike, na ahadi nyingi zaidi za kuweza kupaka watu mafuta kwenye migongo. Ila ningependa tutakapofikia tamati ya fundisho hili tutaweza kuwa na uhakika jinsi maisha ya muumini yanapaswa kuwa, kwa sababu neno la Muumba wetu linatueleza vipi katika kitabu cha Waefeso 2:20. Waefeso ni 2 mstari wake wa 20 inasema vipi? Ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Masihi Yeshua mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hivyo wapendwa, kulingana na neno la Muumba wetu inatuelezea vyema kabisa kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Na kama jinsi manabii walivyopitia, ndivyo wale waumini wa kweli wanapaswa kupitia. Hata Paulo akanena katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:12 akasema nini? Lakini mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hivyo tunaona Mtume Paulo anatueleza kwamba tunajenga juu ya msingi wa Mwokozi ambao ulikuwapo tangu zamani. Na mstari wa 11 hapo Wakorintho wa kwanza 3 inatueleza, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yeshua Masihi. Hivyo wapendwa, kama jinsi neno limetuonyesha kwamba mitume waliweza kupitia mambo magumu, mitume waliweza kukazana katika imani, walijaribiwa hadi kifo, lakini hawakupoteza matumaini. Hivyo nami ningependa kukuhimiza ya kwamba tukawe watu wenye nguvu katika imani, imani ambayo ni ya kweli. Lazima ukaweze kukutana na majaribu, lazima ukukutane na changamoto, lazima shetani akasirike kwa ajili ya imani hiyo. Ningependa tuone katika andiko lingine katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 19. Nafikiri msomaji wangu umefika hapo, Ufunuo 6 mstari wa 19. Tuone mfano wa watu ambao walitutangulia. Samahani, sio 19, Ufunuo ni 6:10 na Ufunuo ni 6 mstari wa 9, samahani.
Ufunuo ni 6 mstari wake wa 9.
Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Yahweh na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Kwa hivyo tunaona wale ambao walitutangulia waliweza kupitia magumu. Wakati wa muhuri ya 5 ilipowadia, Yohana anaonyesha kwamba roho zao walichinjwa kwa ajili ya neno la Yahweh na kwa ajili ya ushuhuda wa Mwokozi wetu Yeshua Masihi. Na hivyo wapendwa, ningependa tuweze kuenda mstari wa 10, tueleze walifanya nini na je, Muumba wetu aliwaambia jambo lipi?
Ufunuo ni 3.
Ufunuo ni 6 tu hapo mstari wa 10.
Oh, sawa. Inasema hivi: wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Yahweh, mwenye haki, mwenye kweli, hata lini tutakuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
Kwa hivyo tunaona Muumba wetu analiliwa na wale watu wakimweleza hata lini tutakaa bila ahadi kutimizwa. Lakini neno la Muumba wetu linaendelea kuambia vipi? Endelea mstari wa 11.
Hao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Kwa hivyo tunaona pale wanaahidiwa kwamba wasubiri, wakapatiwa nguo refu nyeupe, wasubirie ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hivyo ukiweza kumwamini Muumba wetu, fahamu vyema kwamba umeweza kufanya uadui na dunia, na shetani ni lazima atatuma watu wake waweze kukutesa. Na ndiposa wakati malaika walipokuwa kule mbinguni, baada ya kutupwa shetani na malaika zake, walifurahi sana, lakini wakatuhurumia sisi watu wakao katika dunia, kwa sababu yule mshitaki Ibilisi ametupwa kwetu, na kwamba hana huruma na roho ya mtu ambaye ana urafiki na Muumba wetu. Hivyo tutaenda moja kwa moja katika somo letu kuhusiana na maisha ya mitume. Je, mitume waliishi maisha ya namna gani? Je, mitume walijitajirisha kwa jambo lolote kwa ajili ya kuwa viongozi au walimu? Waliitisha mshahara kama jinsi siku hizi huwa tunasikia mtu akihubiri dakika kidogo, bariki mchungaji. Hebu tuone neno la Muumba wetu litatueleza vipi katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:21. Tuone mfano wa nani ambao Petro alisema kuwa wafasi wa Mesia wanafuata. Petro wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza 21 inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Mesia naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Kwa hivyo tunaona Petro anatueleza Masihi aliteswa kwa ajili yenu, akatuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Kwa hivyo sisi ambao tumeitiwa kitu ambacho kinapingwa na watu wengi katika dunia hii, kimeleta uadui. Masihi anasema kwamba alileta upanga, na watu wa dunia hakika wakaichukua kama ni wadui, na wakawa ni watu wa kupingana na wale watu wanaoamini neno la kweli. Ila neno la uongo ambalo watu wanafundishana katika siku hizi za mwisho halikumbani na changamoto lolote lile au vita lolote ile kutoka katika dunia, kwa sababu tayari wameshafanya urafiki na dunia. Tusome pia katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6.
Yohana 2 mstari wa 6 inasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Kwa hivyo neno la Muumba wetu linazidi kutueleza kupitia Yohana kwamba yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hivyo tunaona Yohana anazidi kutuhimiza kwamba kama jinsi Masihi alivyoenenda kwa kupendeza Muumba wetu na akafanyika adui wa dunia hii, wapendwa, tunahimizwa kwamba nasi tuwe kama yeye, kwamba tuweze kumpendeza Muumba wetu hata dhidi ya kuwa watu wa dunia watatuchukia. Kitabu kingine ningependa tuseme ni Waefeso 5 mstari wake wa kwanza.
Efeso 5 mstari wa kwanza inasema, hivyo mfuateni Yahweh kama watoto wanaompendwa.
Kwa hivyo neno la Yahweh linatueleza tumfuate kama watoto wanaopendwa.
Watoto wanaopendwa.
Kwa hivyo wakati tunamfuata Yahweh, hata tukipitia majaribu, tunakuwa watu wenye nguvu, tukifahamu kwamba thawabu yetu ambayo tumewekewa ni thawabu iliyokuu sana, ambayo hatuwezi kuogopa, hatuwezi kutikisika wanadamu wanapotuletea vita. Kitabu kingine wapendwa, ningependa tuweze kutazama Mathayo 4 kuanzia mstari wa 18. Tuone kwa kufuata nyayo za Mwokozi wetu Yeshua, wanafunzi wake walikuwa na bidii kiasi gani kuhusiana na mwito wa mbinguni. Mathayo 4 ni 18 hadi 20.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petero na Andrea ndugu yake, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwemo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao.
Kwa hivyo tumeona pia mitume au wanafunzi wa Mwokozi wetu walifuata nyayo za Masihi kiasi cha kuachana na kazi zao ambayo ilikuwa ya uvuvi, na kwamba wakamfuata, wakaachana na mambo yao yote, wakamfuata, na hivyo wakawa wanafunzi wake.
Akawaita.
Marko 10 mstari wa 28 pia. Marko 10 mstari wa 28 pia.
Marko 10 mstari wa 28 nasema, Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Mstari wa endelea.
Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Ndiyo. Kwa hivyo tunaona Mwokozi wetu anatueleza kwamba kupitia Petro, anamweleza Petro ya kwamba yeye aliyewacha babaye na mamaye wakatengana kwa ajili ya imani, kwa sababu imani siyo ya kulazimishiwa. Mtu anaweza kuamini katika familia kuwe ni mmoja tu ambaye amemwamini Yeshua, na katika ile hali ya kuamini ukatengwa na familia, wakasema wewe mtu hauenendi kadiri ya jinsi wanavyotaka. Na hivyo tunaona Muumba wetu anakuzidishia mara 100 katika maisha ya sasa, na pia katika ufalme ujao anakuzidishia kwa kukupatia uzima wa milele, ambayo tunaona kwamba ni kitu cha maana, hatuwezi kulinganisha na kitu chochote kile. Kwa hivyo katika ile hali ya kuzidishiwa mara 100 vitu vya dunia, tunaona wahubiri wengi wanaweka pale emphasis kwamba watu waokoke, watajirike, lakini fahamu kwamba Muumba wetu anaweza kuamua akupatie kadiri ya jinsi anavyotaka, kwa sababu wengine wakipata wanaharibu, wakipata wanamsahau Muumba wetu, na ndiposa Muumba hupeana kulingana na kiwango chake. Na hivyo wapendwa, kama jinsi neno la Muumba wetu linazidi kutueleza ni kwamba wale ambao wataachana na mambo ya dunia wamfuate watalipwa mara 100, na zaidi zaidi wapate utajiri usio na kikomo, uzima wa milele na milele. Katika kitabu cha Luka ni 5 mstari wa 27 na 28. Tuone baada ya kuacha kazi zao kwa ajili ya kushughulikia habari njema, je, watu wengine waliokuwa wakifanya kazi katika serikali ya taifa lao walifanya nini? Luka 5:27 na 28.
Inasema, baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Kwa hivyo tunaona sio wavuvi peke yao ndio waliomgeukia Masihi, bali hata watu waliokuwa na cheo katika serikali, waliokuwa na mishahara, wakaachana na mishahara zao ili wamfuate Masihi. Na baada ya kumfuata Masihi, tunaona wale watu walikuwa serious na waliweza kumtumainia wakijua kwamba ndiye mwenye wokovu. Wafilipi pia ni 3 mstari wa 7 na 8. Na 8. Wafilipi 3 mstari wa 7 na 8 ikasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Masihi. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Masihi Yeshua Mwokozi wangu, ambaye kwa ajili yake nilipata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Masihi. Hivyo tunaona Mtume Paulo pia wakati aliweza kumwamini Mwokozi, Mtume Paulo naye alikuwa katika cheo kubwa sana akiwatesa wanafunzi waliokuwa wakimwamini Masihi. Na pale alipogeuzwa na akafanyika mtu wa kumfuata Masihi, akawachana na mambo yale yote, akawachana na cheo zake zote ili aweze kumfuata Masihi. Kitabu cha Luka pia 19, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Luka 19 tuanzie pale moja.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tizama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yeshua ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mtu mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Naye Yeshua alipofika mahali pale, alitizama juu akamwona Zakayo, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Yeshua, tizama Yeshua, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yeshua akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa hivyo tunaona Mwokozi wetu aliweza kuingia na kumuita pia mtoza ushuru aliyekuwa akifahamika kwa jina Zakayo, yule mtu aliyekuwa mfupi sana, aliyepanda juu ya mti ili kuweza kumwona Mwokozi. Na alipopanda juu ya mti, Mwokozi wetu hakumwaibisha kwa ajili ya kujishusha kwake, alimkubali na akaenda hata katika nyumba yake. Na pale alipogeuka yule Zakayo, tunaona watu hawakufurahia na kugeuka kwake, wakawa ni watu wa kulalamika kwamba sasa ameanza kukula na watoza ushuru. Sasa huyu mtu amekuwa mtu ambaye haaminiki, anakaa na watoza ushuru. Lakini tunaona kwamba pale Mwokozi akaweza kuzungumza na kusema kwamba wokovu umefika kwake, kwa sababu naye Zakayo aliweza kukiri kwamba atarudishia kila mtu mali aliyompokonya. Hivyo Zakayo aliachana na mali yake ili kumfuata Masihi. Je, wewe umeachana na nini ili kumfuata Masihi? Je, bado unakimbizana na kazi zinayofanyika siku ya Sabato? Hilo ni swali ambalo unaweza kujiuliza na kujijibu ili kubarikiwa. Katika kitabu kingine ni cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 12. Wakorintho ni wa kwanza 4 mstari wa 12, ili tuweze kujua ni kwa njia gani hawa wafuasi waliojitolea wa Yeshua waliweza kupata riziki ya kila siku. Wakorintho wa kwanza 4:12.
Inasema, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, Tukisingiziwa twasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa ya vitu vyote hata sasa. Siandiki haya ili kuwatahayalisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao.
Hivyo tumeona mitume walikuwa wakijitolea kazi kwa mikono yao wenyewe, na wakawa ni watu wa kuchukiwa na wale waliokuwa wakitafuta uongozi ili waweze kutajirika, ili waweze kubadilisha maisha yao kwa kuwatumikisha wale wengine. Lakini tunaona pale wale mitume wakawa ni watu wa kustahimili maudhi yale, wakaweza kufanya jinsi walivyofundishwa na Mwokozi wetu ambaye ndiye mwalimu wa kweli. Wakawa ni watu wenye bidii katika kazi zao ili wasiweze kutegemea wale watu kila baada ya dakika, bariki mchungaji, tuma 100, tuma 310, tuma pesa sijui kiasi fulani uweze kubarikiwa. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 3 pia tuweze kumuona ndugu Paulo alikuwa akifanya kazi gani? Matendo ya Mitume 18 aya ya 3.
Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao akafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
Kwa hivyo tunaona Paulo na yule mtu aliyekuwa akiitwa Akila, mzalia wa Ponto, na mkewe Priscilla walikuwa wakifanya kazi moja, na ikabidi wamekaa pamoja kwa ajili ya kazi ile ya ufundi ya kushona hema. Kwa hivyo wakawa ni watu wa kushona hema ili kupata riziki yao. Hatujaona mtu yeyote kwa wale mitume akisema kwamba yeye ni mhubiri professional, unamlipa anakufanyia service. Kama jinsi tunaona katika siku hizi, hata katika sherehe ya harusi kunaitishwa pesa ili harusi ifanyike, kunaitishwa mshahara ili mtu azikwe. Ni kweli kwamba watu waliweza kubadilisha injili ya kweli na wakaweza kufanya biashara kwayo, na ndiposa Muumba wetu anazidi kukasirika na wale watu na kuambia kwamba watu wake tokeni kwake, kwa sababu hukumu yake imefika mbinguni na hukumu yake inakaribia, waweze kumalizwa. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32 pia tujue kulikuwa na umoja na usawa wa mawazo wa mioyo katika fikira zao, ama kulikuwa na mgawanyiko kwa mitume katika kumtumikia Masihi. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Kwa hivyo tunaona wale wanafunzi katika ile hali ya kujifanyia kazi walikuwa wakileta vitu vyao pamoja kama shirika, na wakawa watu wa kumtumikia Muumba wetu kwa nguvu bila kuwa na uhaba wowote ama kuitisha michango ya kila madakika. Waefeso ni 1 mstari wa 15 hadi 19 pia tuone wanafunzi hawa walikuwa na mtazamo gani kuhusu shida na mahitaji ya kila mmoja mwenzao. 15 hadi 19 wa Efeso 1.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Yesu Masihi na pendo lenu kwa wenye haki wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Yawe wa Yeshua wetu Masihi, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika wenye haki jinsi ilivyo, na ubora wa ukuu na uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Kwa hivyo tunaona kwamba mitume wale walikuwa na upendo mmoja na yule mwingine na wakaishi kama wandugu, kwamba pale wale watu wa dunia walipowatenga hawakuchukua udhaifu ule na kuleta katika kusanyiko, bali walikuwa watu wenye furaha wakifahamu kwamba kuna kitu ambacho wanatazamia cha maana, na dhahabu hii inasafishwa na moto, na ndiposa wanakutana au wanakumbana na majaribu kadhaa wa kadhaa. Na ndiposa ndugu Paulo, kama jinsi tulianza kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:11 kuendelea, tuliona kwamba anasema kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto. Na hivyo kazi inajaribiwa kwa moto kwa ajili ya majaribu yanayotukumba katika maisha. Tunajua kila mtu anaweza kutamani kuwa na pesa, lakini hatuwezi kubali tamaa ya pesa hiyo ikatukosesha uzima wa milele. Kwa hivyo wengi wanapenda mambo ya kufurahisha mioyo yao, mambo ya kuweza kuwafaidi wenyewe na waangalii maslahi ya wale wengine. Utapata mchungaji, kuna wajane katika kanisa au katika kusanyiko, lakini hata dhidi ya kuwa kuna wajane na kuna mayatima, yule mchungaji kila mwaka au kila baada ya mwezi washirika wanamletea unga ya kupika angalau kitoweo cha unga ya ngano. Na tunaona yule mtu atalazimishwa aweze kuleta kitu ambacho hata si fungu la 10, bali ni zaidi ya fungu hiyo ya 10. Ni mizigo ambayo wamewekea wale watu ambao pia ni wahitaji, wanaweza kufanya mambo na kuweza kuumia zaidi. Na ndiposa watu wengi wanaenda na kukosa matumaini na kuachana na makusanyiko yale. Unapata mtu anaamua kuwa ataishi jinsi anavyotaka. Na hivyo wapendwa, tukiendelea na neno la Muumba wetu, tukikaa karibu na Muumba wetu, tutaweza kufungukiwa macho na kuweza kuelewa maandiko zaidi jinsi Muumba wetu anavyotaka na jinsi anavyotaka tuishi ili tukaweze kumpendeza. Ningependa tusome pia katika kitabu cha Waebrania 11:36 hadi 38 ili tuweze kuona wale wanafunzi waliweza kutesekaje kwa ajili ya Yeshua na habari njema. Matendo ya Mitume 11 tusome 36, samahani, Waebrania 11:36 hadi 38.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa msumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu hawakustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Kwa hivyo tunaona wale watu walikuwa watu wa kuhangaika sana katika mashimo, katika mapango ya nchi, kwa sababu walikuwa wakitafutwa, mioyo yao ilikuwa ikitafutwa na dunia, kwa sababu waliweza kufanya uadui na dunia, wakawa ni watu wa kumfuata Muumba wetu kiasi cha kuchukiwa na watu wa dunia. Haswa tunaona ufalme wa Rumi ndio uliokuwa ukitawala wakati huo na haukuweza kuwapatia amani, kwa sababu wale makuhani na jamii ya makuhani wengi wao walikosa nguvu na wakaweza kuungana na wale wanafunzi baada ya Roho Mtakatifu kuweza kushuka. Lakini wale Warumi wakawa wakikutana katika makusanyiko wakisema, watu hawa wanatuharibia biashara yetu ya kutengeneza sanamu. Watu hawa wanatuletea mafundisho ya Kiyahudi ambayo sisi hatupaswi kufanya. Na wale watu wakawa ni watu wa kujificha, kwa sababu Mrumi, kama jinsi tunavyoona katika maandiko, katika siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Herode, tunaona kichwa cha Yohana Mbatizaji kilikatwa na kupeanwa tu kama zawadi kwa binti aliyecheza na kumfurahisha yule Herode mfalme. Na hivyo hata tunaona kabla ya kuweza kukata kichwa, Herode alikuwa amekemewa na Yohana Mbatizaji, na baada ya kukemewa ndiposa alitupwa gerezani kwa sababu ya kuweza kunena haki ya Muumba wetu. Na pale alipokuwa tu pale gerezani, ilikuwa rahisi kuweza kupeana kichwa yake kama zawadi kwa ajili yeye amekuwa adui kwa kunena maneno kinyume na dunia inavyotaka. Hebu tuende pia katika maandiko ya Muumba wetu, Matendo ya Mitume 2, tuwasome 45 na pia tusome 4:32. Tuone walikuwa wakarimu vipi wale mitume. Matendo ya Mitume 2:45 na 4:32.
Kila mtu akaingiwa na hofu, akaja ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Pia
2:45 inasema, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kugawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Tunaona wale mitume walikuwa wakarimu kiasi cha kuuza mali zao. Matendo ya Mitume 4:32 pia inatueleza vipi?
na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja,
Tunaona jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja,
wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
ndio walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa hivyo tunaona wale watu walikuwa wakarimu kiasi cha kuuza mali yao ili kuweza kuwasaidia mitume, kusaidiana na wale wengine. Hebu tusome pia mstari wa 34 inasema, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja, waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza wakaileta thamani ya vitu vile walivyouza, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Kwa hivyo wale watu hawakuwa watu wa binafsi, walikuwa wakifanya mambo mazuri ya kuweza kushare. Waliweza kuwa watu wenye kutiana nguvu, kusaidia wajane, kusaidia mayatima, na walibarikiwa zaidi. Katika kitabu kingine cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 2, tuone pia waliweza kufanya nini walipowaona watu waliovutika na Yeshua kupitia kwa mahubiri. Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 2.
Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 2 nasema, lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo katika Filipi, twalidhubutu katika Yawe kuinena injili ya Yawe kwenu kwa kuishindania sana. Tunaona wale mitume walishindania injili sana kiasi cha kuteseka walipokuwa wakinena hiyo injili. Na pia tutaenda 5 mstari wa 7 hadi 10, hicho kitabu tu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 10. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake wa 10, tukiendelea hadi mstari wa 7 hadi mstari wa 10, samahani. Neno la Muumba wetu linatueleza vipi? Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 7 hadi 10. Maana walalao usingizi ulala usiku, pia na wale wao hulelewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Yawe hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Mwokozi wetu Yeshua Masihi, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Hivyo tunaona wale mitume walipokuwa wakiwahubiria watu na kuweza kuamini, hawakuwa watu wenye ubinafsi, bali walikuwa watu ambao tunaona kwamba walikuwa wakimtegemea Muumba wetu, bali hawakuwa wakitegemea watu. Walikuwa wakiwapenda wale watu, hawakuwa wakiwaekea mizigo, bali waliwapenda kama ndugu zao, na hata wakati mwingine tunaona walikuwa wanashare pamoja nao. Na tukiendelea na neno la Muumba wetu, tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:40 na 41. Tuone walikuwa na mtazamo gani kuhusu kuteswa, dhiki na wale walio wadhulumu.
Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Mstari wa 40,
Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakaacha waende zao.
tunaona kwamba wale watu wa dunia wakaweza kushawishiana, wakawaita mitume na wakawanyorosha viboko, na baada ya kuwanyorosha viboko wakaambiwa wasinene kwa jina la Yeshua Mesia. Na baada ya kuweza kuwa ni watu wa kunena kutoka pale, je, walikoma? Mstari wa 41.
Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Kwa hivyo tunaona wale mitume walitoka katika baraza ile wakiwa na furaha kwamba wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Kwa hivyo wale mitume walikuwa watu wenye nguvu sana, hawakuweza kuona yale majaribu kama ni obstacle ya kuweza kuwafanya waendelee kutenda mema, bali tunaona waliendelea kunena kwa jina hilo la Yeshua hata dhidi ya kuwa Warumi hawakutaka jina hilo linenwe. Wale wazee ambao hawakukuwa wamemwamini Mesia pia hawakutaka kunenwe kwa jina hilo la Yeshua. Katika kitabu kingine cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa 10 tunaambiwa vipi?
Kwa hivyo napendezwa na udhaifu na ufidhuri na misiba na adha na shida kwa ajili ya Mesia, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo.
Kwa hivyo tunaona Paulo akiwa mmoja wa mitume Anasema kwamba anapendezwa na yale madhaifu kwa ajili ya Masihi. Anafurahia kwa sababu anajua kwamba anateswa kwa sababu tu ya kuweza kumwamini Mwokozi. Anachukiwa kwa sababu ya kuweza kufuata mapenzi ya Muumba wetu. Kwa hivyo hilo jambo alimtishi Paulo, na anafurahishwa sana kujua kwamba kuna thawabu, kwamba wale watu wanawachukia kwa sababu ya kuwa wale watu sio wa dunia. Ukiona umependwa na watu wa dunia, jua kwamba kuna kashida mahali, umeanza kupendeza watu, umeanza kufanya kadiri ya watu watakavyo, bali sio kadiri ya Muumba wetu atakavyo. Kitabu cha mwisho tutasoma ni Matendo ya Mitume 2:42 hadi 46.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahala pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Kwa hivyo tunaona wale mitume walikuwa watu wenye upendo na walidumu katika kupendana zaidi ya kuwa wanatembeleana nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha. Na pia tukiendelea mstari wa 46 tunaona kwamba siku zote katika moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao cha furaha kwa furaha na moyo mweupe. Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tunavyoona, wale watu walikuwa wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Hapa wanaposema kwamba wakimega mkate nyumba kwa nyumba, hawamaanishi kwamba mkate ambayo ni mwili wa Masihi, bali sasa ni mwili wa Masihi kiroho ambayo ndiyo maandiko. Na hivyo watu wengi wanaweza kufikiria kwamba mitume walikuwa wakimega mkate au wakimega mwili wa Mesia, lakini katika kumega mwili wa Mesia tunaona huwa kunatajwa kuwa na kikombe ambacho ni cha agano ya damu ya Mwokozi. Hivyo tunaona pale kile kitu ambacho walikuwa wakimega kila wakati ni neno la Muumba wetu, wakizidi kusemezana, wakizidi kuhimizana kwa ajili ya neno hilo. Lakini wale watu ambao wako katika siku hizi za mwisho husoma mahali na kusema kwamba mitume waliweza kushiriki Pasaka siku ingine kando na siku iliyoteuliwa na Muumba wetu. Lakini ni uongo tu na ni mambo ya watu wenyewe kujitengenezea, ni mambo ya kujibunia wenyewe. Lakini wapendwa, tunaona msingi mwingine mitume hawakuweka, walifuata msingi ambao ulikuwa umeshawekwa na Masihi, kama jinsi Masihi alipata pale zamani kukiwa kunaendwa Pasaka tarehe 14 wa mwezi wa kwanza ambao ndio Abibu au Nisani, na mitume hawakuchagua siku nyingine. Lakini tunaona dini kubwa ya Ukristiano ulipokuja na kuweza kushawishi watu kwamba sheria imekwisha na waachane kutii sheria ili waweze kuwa huru, tunaona kwamba wale watu waliweza kupotea na wakawa watu wenye shida nyingi sana katika kuelewa maandiko. Wale watu wakawa Wakijitafutia sasa sikukuu zao, na zile sikukuu za Muumba wetu zikasemekana kwamba ni utumwa. Na hivyo wapendwa, kama jinsi tumeona kulingana na andiko hilo, ni kwamba Mwokozi wetu anatuhitaji tuwe watu wenye upendo, tuwe watu wenye kudumu katika nyumba yake bila kuwekelea wale wengine mizigo, bila kuwa watu wenye kujipenda, kama jinsi mitume navyo walivyoishi. Nasi tunahimizwa tuishi maisha kama yale, tunahimizwa tuishi watu wasiokuwa wa kujipenda, watu ambao tutaweza kukubali kuteswa kwa ajili ya neno la Muumba wetu. Na wapendwa, nafikiri tutaweza kutamatishia hapo, ila ningependa tukaweze kuwa na nafasi ya wimbo kwa dakika kidogo, mhubiri mwingine anapokuja kwa ajili ya neno la Muumba wetu. Asante. Ukiwa na swali pia tumia nambari 0717 065 073, 07 1 07 17 065 073. Tuma SMS, ama ukiwa upande wa Facebook andika comment pale na swali lako litaweza kujibiwa. Kuna wale wengine tumeweza kuwajibu maswali moja kwa moja, na ikiwezekana zaidi tutaweza kujibu maswali yale siku moja kwa ajili ya watu wote ili tuweze kufaidika kwa pamoja katika kutafuta ufalme wa milele. Katika kitabu cha wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 15 tunaona kwamba neno la Mungu wetu linatueleza tusiweze kuwa watu wenye hasira tukijibu mtu yeyote swali. Hivyo maswali sisi hujibu kulingana na upendo wa Mwokozi, huku tukimuhofu Muumba wetu Yahweh, kwa ajili andiko tunalolizungumzia sio letu sisi bali ni lake, na hivyo tunamtii sana na kufanya kila jambo kwa kadiri atakavyo yeye. Na kwa haya machache mpendwa, zidi kuwa pamoja nasi na tutaweza kubarikiwa pamoja. Asante.